Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na Dawa za kulevya Kanda ya Pwani imeandaa ziara ya siku 7 ya kutembelea kwenye vijiwe ikiwemo vya bodaboda pamoja na maeneo ya fukwe na feri ili kutoa elimu juu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya. Akizungumza na vijana wa Likonde Sokoni, kata ya Likombe, manispaa ya Mtwara Mikindani, Bi Salome Mbonile ambaye ni ofisa kutoka Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na Dawa za kulevya Kanda ya Pwani amesema vijana wengi wanaingia kwenye matumizi ya mihadarati bila kujua athari zake, hivyo wanatoa elimu hiyo ili kuwasaidia vijana kuacha kwa hiari, pia kutojihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Salome Mbonile, nafanya kazi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za kulevya Kanda ya Pwani. Leo tuko hapa kata ya Likombe sokoni ambapo tumeongea na vijana ambao wengine wanatumia dawa za kulevya, wengine hawatumii. Tunafanya hivi ili kuwapa elimu waweze kuelewa madhara ya dawa za kulevya, kwa sababu wengi wao hawajui madhara ya kulevya ni nini. Na hatujaanzia hapa, tumeanzia Mgao. Mgao ni bandari ndogo ya wavuvi ambapo pia tumeenda kutoa elimu ya dawa za kulevya na wameielewa dawa za kulevya ni nini, madhara ya dawa za kulevya na biashara ya dawa za kulevya. Na kanda hii ya Pwani ambayo inahusisha mikoa ya Lindi, Mtwara yenyewe ambapo ndio ofisi yetu ilipo, tuna Ruvuma, tuna Morogoro, tuna Pwani yenyewe. Kwa hiyo hii ni rahisi kuwafikia watu wengi zaidi. Pia tunatumia NGO mbalimbali ili waweze kufika kwa watu wa. Kwa kwanza tuna maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya ambayo kitaifa inafanyika Mwanza, na kauli mbiu yetu wekeza kwenye kinga na tiba. Kwa hiyo inabidi tuwekeze zaidi kwenye kinga na tiba. Kwa sababu mfanya biashara wa dawa za kulevya, ukimkinga yule ambaye anatumia dawa za kulevya, atapata wapi kuuza dawa zake? Kwa hiyo tunawakinga hawa wasiingize kwenye dawa za kulevya ili waweze kuendelea na maisha.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi, mkazi wa Likonde Sokoni. Nashukuru tumepata elimu na tumepokea vizuri elimu ya kuhusu madawa kulevya, madhara ya dawa kulevya kama mfano kama vile sigara, bangi na madawa kulevya yenyewe. Mtu zinavyoenda kumwathiri mtu akishatumia kama vile anakuwa anazofika, anapungukiwa akili, pia anaweza kufanya kitu tofauti ambacho hakudhamiria kukifanya. Mtu kama tushaye kumshuhudia na tushaye kumuona, kwa kweli kwa jinsi alivyo ni yuko tofauti na binadamu ambao asiyetumia madawa ya kulevya, yuko tofauti.
Kwako umejifunza nini kupitia yeye?
Mimi nimepata kitu kupitia yeye. Kama nilikuwa natamani kutumia hivyo vitu, naomba nisitokee kukutamani kile kitu kutumia. Kwa kifupi tu niachane navyo. Pia mimi nawashukuru viongozi kwa ushirikiano wao ambao wameonyesha kwetu sisi, na sisi tuko pamoja nao, ila tu tulikuwa tunaomba hao viongozi ambao sisi wametupa nasaha ili kwa kutaka kuendeleza ili somo, basi tulikipenda wangeenda na mfumo wa sinema ili watu wapate kuelewa zaidi.
Asante sana. Naitwa Makolela Saidi, nakaa Likonde. Kweli tunashukuru tumepata elimu juu ya kuhusu madawa ya kulevya na tumeielewa. Na baadhi yetu naamini tutakuwa mabalozi juu ya wenzetu kuhusu hii elimu ambayo leo tumeipata.
Unakwendaje kuwasaidia vijana wenzio?
Kikubwa mimi nitakuwa ni balozi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nitawasaidia vijana wenzangu ni kuwaelimisha na kuwaelekeza mambo ambayo tumeelekezwa juu ya kuhakikisha hili jambo linafanyaje, linaisha katika mtaa wetu. Kikubwa
Umeonaje mfumo wa serikali kutoka kukamata kamata vijana wanaovuta dawa za kulevya mpaka kuwapa elimu?
ni mfumo mzuri, maana kitu kikubwa kinachofanyika ni kutokujua, maana inakuwa hatuna elimu juu ya hivi vitu na ndio maana tunazidi kuvitumia. Kwa hiyo tunapojua kama hivi na wanapotuachia nafasi serikali kutokutukamata kutuletea elimu kama hivi, basi tunajua kumbe kitu fulani kina madhara fulani, basi tunajua jinsi hata kuachana nacho.
Mimi ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mtepwezi, kata ya Likombe. Pia naitwa Emmanuel Mbonela. Niwashukuru Mamlaka ya Kudhibiti Madawa ya kulevya Kanda ya Pwani kwa kututembelea katika eneo letu na kuwapa elimu vijana ambao wapo katika eneo hili na ambao wapo wengine ambao wanatumia, ila leo baada ya kutoa elimu kwa hawa vijana wetu ambao wapo katika eneo hili tumefurahi sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata shida sana jinsi ya nini yani kuwapa elimu.
Wengine kuja kufahamishana kama hivi, tuko pamoja.
Sasa leo wamepata elimu ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tunategemea siku za mbele kama walivyoongea mtumiaji mmoja hapa kwamba tupate nini sinema. Sinema itakuwa nzuri zaidi sana, kwa sababu sinema mtu anakuwa anaona uhalisia kwamba ndio tumia madawa kulevya, anatumia hivi, madhara yake anakuwa ni haya, unaona. Kwa hiyo ni jambo jema sana, tutashukuru sana kama tutaletewa sinema katika eneo letu. Tena mfumo utakuwa ni mzuri sana yani, kwa sababu hapa tunawafikia moja kwa moja. Kwa hiyo jambo hili ni zuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuliona hii.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.